Hii Kericho yetu wiki kama moja na ambaye imepita, tumekuwa kwa taarifa ya habari kwa maneno mbaya sana, na hiyo maneno imetukasirisha sisi kama wakaaji wa Kericho, kwamba mtu anaweza chukua mili ambaye imefariki na akuje kuweka hapa Kericho. Sasa ikiripotiwa ile jina mzuri, Kericho ilikuwa inajulikana kwa mambo mzuri, chai mzuri, mvua, afya na maneno mzuri. Siku hizi ukisikia Kericho kwa news inasemekana makaburi. Hiyo maneno waziri, sisi hatujafurahia. Ningependa tafadhali ukweli ijulikane. Sitaki watu wangu wa Kericho wakitembea kule katika taifa la Kenya wanaonekana ni kama hao ndio wanaficha watu ambao wameuliwa katika njia ambayo haieleweki. Ningependa nikuombe kwa sababu uko hapa Kericho siku ya leo, tafadhali uchunguzi ichukuliwe kwa njia ya haraka sana, ili taifa la Kenya lipate kujua ukweli na wajue kwamba Kericho ni pahali pa amani. Sisi hatushiriki maovu yoyote. Sisi ni watu wacha Mungu, hakuna siku tunaweza pangia mtu yoyote maovu. Lakini ile imenisumbua, unajua mimi ni kiongozi pia. Mbona viongozi, sababu wakati maneno hii ilitokea ilisemekana ni county government ya Nyamira ambayo ilikuwa imeomba leseni uweze kuweka watu wale pale makaburini. Kuna watu wawili ningependa kukosoa waziri, hata kabla uchunguzi haijakamilika. Ya kwanza, hiyo cemetery ambayo inaitwa Makuburini si ya serikali, ni ya institution ambayo inaitwa NCCK, na mpaka kwa sasa hawajaongea kusema chochote. Surely, kwa nini wanakubali sisi watu wa Kericho tubebeshwe mzigo ambaye si yetu? Sisi hatujui inaitana nini na sisi. Wangekuwa wameongea waseme hii ni facility yetu, huwa tunafanya hivi na hivi, kama ni mfanyikazi alikosea waseme hivyo ndio iweze kujulikana. Ya pili, Nyamira County iko na viongozi pia. Nafikiri wako na governor, wako na senator, wako na wajumbe wale wanasimamia maneno ile inaendelea. Tangu tuone ile barua tu ambayo ilikuwa inazunguka kwa internet, sijasikia viongozi wa Nyamira wakisema kitu yoyote kuhusu maneno ile ilitokea. Ingekuwa vizuri waongee, ndio sisi watu wa Kericho tukae kama roho yetu imetulia kidogo, kwa sababu as we sit here today, mtu yeyote akijiintroduce aseme mimi natoka Kericho, watu wanatuona ni kama tunatoka makaburini, na hiyo si sifa yetu. Kwa hivyo waziri, tafadhali utuondolee hiyo jina mbaya. Hakikisha uchunguzi imefanyika na wale ambao wanaendesha ile facility wawajibike na waseme ni nani walikuwa wameruhusu kuweka miili ya watu pale, ili watu wa Kericho jina yao ibakie ikiwa safi.